Mkataba zao lake ni Singeli Michano. Yani ametokea kwenye Singeli Michano.
Naam, naam, naam.
Nakumbuka wakati ule tunaenda sana Kigamboni na nini, uwanja wa hapa nani, uwanja wa Machava hapa, lakini
Kabisa.
Naam, naam.
pia uwanja
Ni mwana wa karibu sana na Malavu.
na Malavu.
Ndo wasanii ambao walikuwa wakishambulia pamoja back the days.
Ni mtu ambaye amepambana sana kwenye mziki.
Naam.
Kabisa.
Tukisema sasa hivi Mkataba amejipata, tutakuwa tunapatia.
Kabisa, kabisa.
Yaani kuna namna kama umeipata saundi yako sasa ambayo unaimba watu wanakuelewa.
Tayari. Nataka kutupa.
Ulikuwa unapata shida kidogo.
Kabisa, kabisa niko na
Na hii imekuwa ina ugumu kidogo kwa wasanii wa Kigamboni. Kuna wasanii wengi na wengi ni wazuri, lakini wengi hawajajipataga.
Naam. Kuna Love Nation. Wako wengi sana kule.
Wengi hawajajipata. Kuna wakati ule nani Msagalami alikuwa kaja vizuri, alikuwa
Kujitafuta. Ndo alikuwa, unajua huu muziki unaweza tukataka kurudisha watu ambao hawawezi kurudi kutokana na kizazi cha sasa hivi.
hawezi kurudi kizazi cha sasa hivi.
Ndio maana hata CBD yetu kwenye kutafuta kurudisha inakuwa ngumu kwa sababu muziki lazima uende na generation.
Inakuwa ngumu.
Kuna kizazi hichi watajipata na aina yao ya muziki, kizazi cha sasa hivi kina muziki wake.
Yeah.
Leo nilikuwa nikimwambia mtu kwamba miongoni mwa wasanii waliojipata kwa staili yake Mkataba yupo.
Yeah.
Kuna Mchina Mweusi kajipata, kuna Stizo kajipata.
Mchina Mweusi kajipata, Astizo kajipata.
Kuna wasanii unaona sasa huyu ana staili yake.
Yeah.
Nikupongeze kwa hilo, umejipata baada ya kuteseka kwa muda mrefu.
asante. Asante sana, asante.
Show gani ya Singeli Michano ambayo unaikumbuka kwenye uwanja wa Funga Mtaa? Ukasema da, yani hii uwezo mkubwa labda nimeweza kaulishushwa hivi au nini? Maana lazima ukutane kama ulikuwa mwamba wa Singeli matukio kama hayo.
Unaweza watu waka masi tukiendaga sehemu watu wanasema kwa sogea toka hapo.
Hauna kitu nasu.
Nakumbuka Tungi pale. Yeah. Tungi nilipanda pale, afu nilikuwa bado kuna vitu bado sijajiweka sawa. Kwa hiyo nilivyopanda nikawa naimba, afu watu ile wananiangalia tu. Yaani sio wananisikiliza, wananiangalia tu.
Wanakuangalia huu vipi?
Mbona unatuchelewesha hivyo?
Vipi?
Da, yaani ilikuwa kinyume.
Na kule ndo liko.
Haujawahi kukutana na balaa letu la sogea toka hapo.
Na no. Unajua kule ndo likovumbuliwa saa Kigamboni. Ndo ulianza kuonyeshwa muda kule kwenye Singeli Michano.
Kabisa.
Na kadi nadhani.
Zinatoka kule kule. Kwa watu wakaona mbona tunapotezea muda huu.
Kabisa.
Kigamboni wenyewe kwanza hawatakagi masiara. Kigamboni ukienda unaimba uongo watu wanakushusha.
Wanajua kabisa.
Na ukitaka unajua mimi naweza nikakwambia mashabiki wa kweli wa muziki. Mimi nimeshazurura da nzima hii kwenye michaka kibao ya muziki wa Singeli.
Yeah.
Mashabiki wa kweli wa Singeli wapo Kigamboni.
Kabisa.
Yaani wapo Kigamboni.
Wako Kigamboni ni kweli kabisa.
Yaani Kigamboni kuna hadi sehemu kabisa yani inajaza kwa ajili ya Singeli tu.
Kwa ajili ya Singeli tu.
Maana yake tena wanalipa fedha.